Neno letu la tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024 linasema njoo kwangu. Soma msomaji.
Njoo kwangu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Musa aliitwa na Yesu Kristo mkombozi ili akabidhiwe masomo ya kuwafundisha wanafunzi wake wajue jinsi ya kumwabudu Yesu na wajue kulitumia jina la Mungu wa Musa.
Ndiyo, ndiyo, Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 12 hadi 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri iliyoandika ili uwafundishe.
Ndiyo. Ndiyo.
Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi nisikie na vigelegele. Amina.
Amina.
Musa aliitwa na Yesu Kristo mkombozi ili aende akakabidhiwe masomo atakayowafundisha wanafunzi wake.
Amina. Amina.
Watalitumiaje jina lake kumuita Mungu wake na itike? Amina, amina.
Amina.
Musa anaambiwa njoo huku kwangu, njoo huku kwangu mlimani.
Kwangu.
Amina, amina.
Amina.
Leo ni siku ya kuketi pamoja na Yesu.
Amina.
Leo ni siku ya kupanda katika mlima kusemezana na Yesu.
Amina.
Maisha yetu tunayapelekaje? Maisha yetu tunayaendeshaje? Leo tunahitaji kupata majibu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Bila kusema na Yesu, safari ya imani inakuwaga ngumu.
Ni kweli.
Safari ya uchumi inakuwa ngumu.
Ndiyo.
Safari ya uzao inakuwa ngumu. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hapa Musa wakati anaitwa alikuwa amekwisha kuwatoa wana wa Israeli Misri. Amina, amina.
Amina.
Maana yake anaenda kuongezewa, anaambiwa nitakupa yale utakayowafundisha. Mwongeze tena Yesu makofi. Sema yale nitakayowafundisha.
Yale nitakayowafundisha,
Sema yale nitakayoishi nayo.
yale nitakayoishi nayo.
Sema ee Bwana Yesu, leo nimesogea kusema na wewe
Ee Bwana Yesu, leo nimesogea kusema na wewe
katika safari yangu ya imani.
katika safari yangu ya imani.
Ipo misukosuko mingi,
Ipo misukosuko mingi, iko vita nyingi, ipo vikwazo vingi, viko vizuizi vingi vinavyonizuia hata nisiweze kwenda.
ipo vita nyingi, vipo vikwazo vingi, vipo vizuizi vingi vinavyonizuia hata nisiweze kwenda. Nikitaka kwenda, kamba za nira zinainuka kunifunga, nisipige hatua.
Nikitaka kwenda, kamba za nira zinainuka kunifunga, nisipige hatua.
Sema ee Bwana Yesu, naomba unisaidie kuniondoa katika kamba ya nira.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie kuniondoa katika kamba ya nira.
Pigia Yesu makofi. Soma msomaji.
Neno njoo linafafanuliwa kuwa ni sauti ya kuhani wa Kristo aliposikia sauti ya wito wa Yesu Kristo mkombozi, hakusita wala kurudi nyuma wala kuuliza nitakula nini. Neno kwangu linafafanuliwa kuwa mahali palipo amani ni kwa Yesu, ndiye kimbilio la wenye moyo safi. Kitabu cha Mwanzo 43 mstari wa 31, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula.
Amina, amina.
Amina.
Nilitaka arudie hapo atusomee tena. Soma.
Neno njoo linafafanuliwa kuwa ni sauti ya wito wa kuhani wa Kristo. Aliposikia sauti ya wito wa Yesu Kristo mkombozi, hakusita wala kurudi nyuma wala kuuliza nitakula nini.
Neno kwangu linafafanuliwa kuwa mahali palipo na amani ni kwa Yesu ndiye kimbilio la wenye moyo safi.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Neno njoo linamaanisha ni wito.
Amina.
Unaitwa ili uje usikie unachoambiwa, lakini anasema njoo kwangu. Muongeze tena Yesu makofi. Nilipoitwa mimi sikuwaza nitaenda kula nini, nitavaa nini, nitakaa na nani, nitaishi na nani.
Ndiyo, ndiyo.
Nilichotaka ni kwenda kumtumikia aliyeniita, na ndicho nilichokifanya Kilimanjaro hapa.
Amina. Amina.
Nilipoambiwa nenda Kilimanjaro, sikuwaza eti nitashindwa. Amina, amina.
Amina.
Wala sikuuliza hivi kuna waumini wangapi, sikuuliza hivi naenda kula nini. Amina, amina.
Amina.
Maana nilijua aliyeniita kuna kitu ameshaandaa kule.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tunapoitwa tusisite.
Ndiyo.
Unapoona umetoa mguu wako mmoja, mbili, tatu, kaingia kanisani, ujue ule ni wito.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Usisubiri tu kuku awike ndipo ujue kumekucha na kuku analala. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana wazungu wakaleta saa, walijua jogoo naye anafanyaje?
Anawika.
Analala, anaweza akafa usiku, alafu wewe ukalala mpaka asubuhi, unajua saa 10. Amina, amina.
Amina.
Usisubiri mpaka pawepo misukosuko ndipo mkimbilie Yesu. Unapoona umetoka siku ya leo umekuja hapa, huu ni wito, umeitwa.
Amina.
Unataka kusema naye nini Yesu katika wito huu? Lazima umweleze hoja yenye msingi, useme naye maneno yenye msingi ili apate kukukubali na kukusaidia.
Amina. Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana anasema neno kwangu limefafanuliwa ya kuwa Yesu ndiye kimbilio. Yesu Kristo ndiye kimbilio. Amina, amina.
Amina.
Tukisoma ile Mwanzo anasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 43 mstari wa 31, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akanawa uso, akatoka akajizuia.
Akanawa uso, akajizuia. Hebu sema akajizuia.
Akajizuia.
Sema akajizuia.
Akajizuia.
Kwa nini anajizuia? Ehe, akafanyaje?
Akasema, leteni chakula.
Amina, amina.
Amina.
Akajizuia. Neno hili akajizuia, kuna vitu vingi tunatakiwa kujizuia tusivifanye.
Ndiyo,
Kuna vitu vingi tunatakiwa kuvizuia ndani ya akili yetu visiwepo.
ni kweli kabisa.
Yaani vitu vingi tulishavitumia na tulishaviona, lakini kuna vitu vingi tunatakiwa kuvizuia. Ndio maana akasema akajizuia, akasema leteni chakula.
Ndiyo.
Hebu sema leteni hoja.
Leteni hoja,
Hebu sema leteni maneno yako yenye hoja ili upate haki yako.
leteni maneno yako yenye hoja, ili upate haki yako.
Unaposogea kumwomba Yesu ni kama vile uko ndani ya chakula.
Amina.
Hauwezi kuwa unakula ugali huku unakula mua.
Ni kweli,
Hauwezi kuwa unakula ugali huku unakunywa bia.
haiwezekani.
Huo ni ulafi kama unafanya hivyo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Na haiwezekani.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unaposogea kwa Yesu kuomba, inatakiwa waheshimu ile meza uliyoisogelea, maana pale umeenda kupata haki yako, umeenda kupeleka mashtaka yako.
Amina. Amina. Amina.
Unajua tuliharibiwa akili Tukaambiwa kuna kanisa na kuna sehemu ya maombi.
Ndiyo.
Hiyo ni hatari, tuliharibiwa, kwa sababu hakuna kanisa lisiloomba.
Ni kweli.
Kwa hiyo hamna kanisa lenye maombi na kanisa lisiloomba.
Na maombi.
Kama kuna kanisa lisiloomba, basi hilo ni la shetani,
Ni kweli.
kwa sababu kila Mkristo lazima aombe.
Amina.
Imani ya Mkristo iko katika kuomba.
Ndiyo.
Tukirudi kwenye Kiswahili tulichokizoea, kusali. Kusali maana yake kuomba.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuombe na lazima tuheshimu ile meza tulikosogea, au tukileta Kiswahili tunachokitambua madhabahu,
Amina.
maana ndiko kuna chakula. Maandiko yanasema akanawa uso akatoka akajizuia. Sema akajizuia.
Akajizuia.
Akanawa uso akatoka na akajizuia. Yaani kuna vitu vingine viko katika uhalisia, lazima tujizuie visiwepo kwenye maisha yetu.
Ndiyo.
Kama hali ya kutokwenda kwenye ibada, kuna mtu atakufuata nyumbani akupige viboko?
Hapana.
Lakini jambo hilo lazima tujizuie kufanya vingine ili twende kwenye ibada.
Amina.
Lazima tujizuie kulala ili twende kwenye ibada.
Amina.
Lazima tujizuie kusikiliza mwili wa kwamba umechoka ili twende kwenye ibada.
Ndiyo.
Maana hata kama tumechoka, hata kama tu wagonjwa, lazima Yesu awe sehemu ya maisha yetu.
Amina.
Lazima. Amina, amina.
Amina.
Waache wanaojilarua wajilarue, wengine wamuite sijui Waislamu wamuite ara sijui nani. Siku ya siku watamtaja nani?
Yesu.
Yesu kabisa. Chapia Yesu makofi mengi. Amina, amina. Kwa sababu wasijidanganye Waislamu eti Qur'ani ilishuka.
Amina.
Hakuna kilichoshuka. Musa alikabidhiwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Musa alifanyaje?
Alikabidhiwa.
Alikabidhiwa. Iliposhuka ilikuwa inaenda kwa nani?
Haijulikani.
Amina, amina.
Amina.
Wasituletee Kiswahili cha utapeli eti kashuka. Kitu kinachoshuka ujue kimeachana na ufalme mahali kilipo.
Ndiyo.
Mtu akikwambia shuka hapo ulipo, jua anakuondoa mahali ulipo. Eliya akaambiwa shuka hapo juu ya mlima, unaitwa na mfalme. Akasema kama Mungu aishivyo, kabla sijashuka hapa moto ushuke kutoka mbinguni wateketeza au kuwateketeza.
Uliwateketeza.
Chapa makofi kwa Yesu. Sema sisi tumekabidhiwa.
Sisi tumekabidhiwa.
Maana aliyekabidhiwa anajua thamani ya alichopewa.
Maana aliyekabidhiwa anajua thamani ya alichopewa.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama umekabidhiwa hicho kipeperushi, unajua thamani ya ulichopewa.
Amina.
Lakini kitu kilichoshuka nikakuta kimeanguka, sina jui kimeletwa na nani, wala sijatajua kukisoma. Muongeze tena Yesu makofi. Mnaniruhusu niseme nisiseme? Ndio maana wanasema Qur'ani ni ya watu wenye hadithi, kwa sababu hawakujua kusoma.
Sema. Ni kweli.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Maandiko yanaposema njooni kwangu, amina amina, njooni kwangu, maana yake anakuita uende kwake.
Amina.
Yesu aliponiita njoo kwangu, sikurudi nyuma.
Amina. Ndiyo.
Mkuhani mlioko hapa, msijenge msingi wa kurudi nyuma,
Ndiyo.
msijenge tabia ya kurudi nyuma, msijenge tabia ya kukata tamaa.
Ndiyo. Ni kweli.
Wito mlioitiwa lazima utimie, lazima ufanyike.
Amina. Amina.
Iwe njia iwe na makorongo isiwe na makorongo, lazima tufike.
Amina.
Chapa makofi. Leo lazima tusemezane na Yesu juu ya kazi zetu, wito wako nyumbani mwako, watoto wako.
Amina.
Amina amina. Maana alichoitiwa Musa Ni kwa ajili ya kufundishwa atakachowafundisha wanafunzi.
Amina. Amina.
Alafu alichoitiwa ili aseme ni kitu gani kigumu atakachoenda kukiona katika maisha yake au kitakachotokea kwenye maisha yake. Ndio maana wakati wakiwa kule akakabidhiwa zile mbao ngapi? Mbili. Muongeze tena Yesu makofi. Maandiko yanasema Mungu akamwita, njooni kwangu nije nikupe kile utakachowafundisha.
Amina.
Utakachowafundisha. Watoto wetu tutawafundisha nini? Tutawaeleza nini baadaye kama hatuwezi kusemezana na Yesu? Hebu sema, roho yangu leo naomba utulie, nisemezane na Yesu.
Roho yangu leo naomba utulie, usemezane na Yesu.
Amina.
Amina.
Mahali ulipo hapo, achilia roho yako kusema na Yesu.
Amina.
Umweleze, nahitaji leo nibebe kitu na niende nacho, kitakuwa fundisho katika familia yangu.
Amina. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unajua watu tulishazoea miujiza, kuona miujiza, watu wanaanguka, watu wanafanyaje? Wangapi walishakuja hapa wakaanguka?
Ni wengi hawapo.
Wako wapi? Kwa sababu hawakubeba chochote,
Ndiyo.
ila walianguka. Kwa hiyo kuanguka kwa mtu ni kutoka kwenye ufalme. Wewe unaweza kukuta alianguka katika kitu alichotumwa. Amina, amina.
Amina. Amina.
Ametumwa amteke kuhani, alafu akaanguka. Atarudi?
Hapana.
Atarudi?
Hapana.
Atarudi, kwa sababu hakuja kubeba Injili, bali alikuja kumbeba mtu.
Ndiyo.
Alikuwa amembeba mtu, hakuja kubeba Injili.
Ni kweli kabisa.
Alikuja kwa ajili ya rafiki, hakuja kubeba nini?
Injili.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo unapoona umeitwa, jua kuna kitu unatakiwa kubeba.
Amina.
Musa alipoitwa alienda kukabidhiwa, alienda kupewa. Amina, amina.
Ndiyo. Amina.
Naomba Yesu akupe kile ambacho moyo wako unakihitaji sasa hivi.
Amina.
Naomba Yesu akupe kile unachokitaka ndani ya moyo wako.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Samueli wa pili 14 mstari wa 32, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Abisalomu akamjibu Yoabu, angalia, nilituma kwako kusema, njoo kwangu ili nikupeleke kwa mfalme kunena.
Ndiyo.
Mbona nimekuja kutoka Geshuri? Ingekuwa heri kwangu kama ningekuwako huko hata sasa. Basi sasa nimtazame uso mfalme, na ukiwapo uovu kwangu na ainue. Basi Yoabu akamwendea mfalme akamwambia hayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alipomwita Absalomu, yeye akaja kwa mfalme akiinama kifurifuri hata nchi mbele ya mfalme.
Ndiyo.
Naye mfalme akambusu Absalomu.
Muongeze tena Yesu. Amina, amina.
Amina.
Maana tunaona Bwana alipomuita mwenzake akamwita na akamwambia, nilikuita hili. Hebu sema hili.
Hili.
Niliitwa ili weje? Ili nikate tamaa, ili niache kuhubiri, ili niache kuomba.
Hapana. Hapana. Hapana.
Sema sijaja kupoteza muda.
Sijaja kupoteza muda.
Sema sijaja kupoteza wakati.
Sijaja kupoteza wakati.
Sema nimekuja hili nikamwabudu Yesu na niseme naye na uone uso wangu na nibariki juu ya jambo analolitaka niwe nalo nyumbani mwangu, niwe nalo katika familia yangu, niwe nalo katika uzao wangu.
Nimekuja ili nikamwabudu Yesu na niseme naye na uone uso wangu na anibariki juu ya jambo analolitaka niwe nalo nyumbani mwangu, niwe nalo katika familia yangu, niwe nalo katika uzao wangu.
Sema nimekuja hili nisemezane na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ili anipe haja ya moyo wangu.
Nimekuja ili nisemezane na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ili anipe haja ya moyo wangu.
Sema leo.
Leo kama alivyompa Suleimani, na mimi atanijalia katika mkono wangu, katika mkono wangu, ili jina lake lipate kuinuliwa, ili mataifa watambue ya kuwa Yesu ndiye Mungu peke yake, Mungu peke yake atendaye maajabu.
kama alivyompa Suleimani, na mimi atanijalia katika mkono wangu, katika mkono wangu, sema ili jina lake lipate kuinuliwa. Sema ili mataifa yatambue ya kuwa Yesu ndiye Mungu wa peke yake, Mungu peke yake. Sema atendaye maajabu. Sema leo nitaponywa magonjwa yote, ili Yesu wangu aliyeniita siku ya leo, ili niketi tusemezane, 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 atambulike katika mataifa.
Leo nitaponywa magonjwa yote, ili Yesu wangu aliyeniita siku ya leo, ili niketi nisemezane, tusemezane, tusemezane, atambulike katika mataifa.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu anakuponya kwa sababu, anakutendea kwa sababu, anakuokoa kwa sababu. Amina, amina.
Amina,
Anakuita kwa sababu,
amina,
amekuacha mzima kwa sababu,
amina,
umeugua haujafa kwa sababu.
amina.
Sababu anayo nani? Yesu peke yake.
Yesu.
Yesu ndiye anaye sababu. Leo hiyo sababu tunataka ijidhihirishe kwako.
Amina,
Yawezekana kukuacha wewe anahitaji kutenda ili familia yako ipate mkono, ipate nguvu, ipate heshima, ipate pa kupita, ipate mwanga.
amina, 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 amina.
Hivyo najua mzazi, unaweza ukaondoka familia ikaharibika kabisa, ikawa maskini kabisa, lakini Yesu anakuacha kwa sababu ya kwamba ili kupitia wewe atende jambo, familia yako ipate kuona na ipate kurudi kwa Yesu.
Ndiyo, ndiyo. Amina,
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
amina.
Sema, e Bwana Yesu, nisikie ili, sema nisikie ili, sema nisikie ili niweze kujivuna mapenzi yako na nguvu zako zitakavyonisaidia.
Ee Bwana Yesu, nisikie ili, nisikie ili niweze kujivuna mapenzi yako na nguvu zako zitakavyonisaidia.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina,
Kanisa hili liko hapa, amina, amina, ili watu waokolewe.
amina, amina.
Kanisa hili liko hapa si kwa sababu ya kugombana na mtu.
Ni kweli,
Mimi sikuja kwa wito kuja Kilimanjaro kushindana na kijana yoyote chini ya jua, kushindana na baba yoyote chini ya jua, kushindana na mwanamke yoyote chini ya jua.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nilikuja hili nikamwabudu Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nilikuja ili nimlete nani?
Yesu.
Basi anayepingana na Yesu awe atashindana. Amina, amina. Na mimi niko tayari kushindana na kupigana yoyote anayezuia Yesu asihubiriwe.
Amina. Ndiyo,
Yoyote aliyejitoa kushindana na Yesu asifanyeje?
asihubiriwe.
Kwa sababu niko tayari kufafanua jina lake. Niko tayari kuongea na masikio yanayolisikia jina la Yesu.
Amina,
Niko tayari kupeleka habari njema kwa wanaohitaji kumsikia Yesu. Niko tayari kupeleka habari njema kwenye nyumba yoyote inayomtaka Yesu, ili Yesu ajiinue nyumbani mwako.
amina, amina,
Ndiyo wito wangu.
amina, amina, amina,
Amina, amina. Amina. Musa aliitwa ili awatoe wana wa Israeli Misri. Alipowafikisha mahali, Mungu anawaambia waache kwanza hapo, njoo kwanza tuzungumze.
amina.
Hebu sema njoo kwanza tuzungumze.
Njoo kwanza tuzungumze.
Hey, anamwita njoo kwanza tuzungumze, alafu nikupe ya kuwafundisha. Amina, amina. Ili wapate kujifunza.
Amina,
Kumbe Mungu anapomuita mtu anakuwa na maana ya kumuita.
amina,
Amina, amina.
amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Hebu sema wito wangu sio wa kushindana na mtu, wala sio wa kusukumana na mtu, wala sio wa kugombana na mtu, wala sio wa kumwonea mtu wivu, bali ni wa kumwonea shetani, kumwonea shetani, kumwonea shetani, kumpiga na kumwondoa kwenye nyumba za watu.
Wito wangu sio wa kushindana na mtu, wala sio wa kusukumana na mtu, wala sio wa kugombana na mtu, wala sio wa kumwonea mtu wivu, bali ni wa kumwonea shetani, kumwonea shetani, kumwonea shetani, kumpiga na kumwondoa kwenye nyumba za watu.
Sema ni kwa sababu, sema wito wangu ni kwa sababu kumtumikia Yesu.
Ni kwa sababu wito wangu ni kwa sababu kumtumikia Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa hili halijajengwa ili pawepo biashara, huku hamna mteja wala abiria.
Ndiyo, ni kweli.
Kanisa linaga hodi, huwezi kuingia kanisa sema hodi. Kanisa linaga mteja wala nani? Abiria. Amina, amina.
Amina,
Kama lipo lenye wateja, lenye wateja wao, lakini mimi hapa halina wateja hili.
ni kweli. Ndiyo.
Hapa sio basi inayosafiri, bali ni kituo cha watu kuja kumwabudu Yesu.
Amina, amina.
Amina, amina. Kuja kumwabudu nani?
Yesu.
Yesu hapa, ili apate kuwasaidia, kuwaponya, kuondoa mizigo. Kwa hiyo anayenisema ya kwamba amejenga hapo ili akachukue viwanja, ili akachukue pesa, ili akatapeli, mimi sijui.
Ndiyo.
Ila leo nampa jibu la kwa nini niko hapa. Nimekuja kumhubiri Yesu, nimekuja kumtangaza Yesu, nimemleta Yesu hapa.
Amina, amina, amina,
Ndiyo wito niliyopandisha juu ya mlima mtakatifu, nikalete injili ifunue watu akili, nilete injili ambayo watu waliifukia wakafanya mambo yao, nilete injili ambayo waliifukia wakafanya tabia zao za mwili.
amina, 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 amina,
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
amina,
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
amina.
Mimi najua kwamba wapo wenye kutushambulia, wapo wenye vita na sisi, lakini nawajulisha walime mashamba yao, waachane na kanisa.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Nawajulisha wafuge mifugo yao, wasipambane na kanisa, wafanye mambo yao.
Ndiyo, ni kweli.
Shughuli ziko nyingi chini ya jua, wasiache shughuli zao wakafanya shughuli za wenyewe.
Ndiyo, ni kweli.
Acha Yesu ahubiriwe hapa, acha watu wapone hapa, acha kuwavuta miguu, acha kuwaroga.
Amina, amina.
Na leo na washtaki wachawi, yoyote anayekutesa mimi nimemkabidhi leo.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Maana Yesu anataka leo niseme yote, niseme yote.
Amina, amina,
Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Maana kitendo cha Musa kupanda mlimani akaenda kusemezana na Mungu, alisema yote yanayomsibu na anayotakiwa kuyafanya.
amina,
Muongeze tena Yesu makofi. Na iona amani yako katika malango yako.
amina.
Soma msomaji.
Tumejitakasa ili tukukaribie Yesu Kristo Mkombozi, maana tunayo ya kusema na wewe Yesu Kristo Mkombozi.
Amina. Ndiyo.
Ewe mwenye huruma na rehema, tusikie tena, kwa maana tumekukosea kwa kuwatazama waliokosea, nasi tukageukia yakwazayo mioyo yetu,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
ikainama ikafika hatua ya kukosa imani. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21 hadi 23, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana.
Leteni maneno yenu, asema Bwana.
Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema Mfalme wa Yakobo.
Ndiyo.
Wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani.
Ndiyo.
Ni mambo gani tukapate kuyatia moyoni,
Ndiyo.
tukajue mwisho wake, au wamzirishie yatakayotokea baadaye.
Ndiyo.
Tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Naam, tendeni mema au tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja.
Soma.
Mkombozi, tunakuomba utusikie kuliko baba zetu, maana tuna adui wa mashariki waliotukana jina lako na kumdharau kuhani wako, wakisema, wewe hausikii wala hauwezi kuwatazama.
Ndiyo.
Naam, utume uliotutuma unazalaulika kama vile watu waendavyo gizani. Kitabu cha Amosi 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lisikieni neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani, mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaowaonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya leteni tunywe.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mungu ameapa kwa utakatifu wake ya kuwa tazama, siku zitawajilia watakapowaondoa ninyi kwa kulabu na mabaki yenu kwa ndoana, nanyi mtatoka kwenye mahali palipobomolewa, kila mwanamke moja kwa moja mbele yake, nanyi mtajitupa katika Harmoni, asema Bwana.
Ndiyo. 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 Asema Bwana. Muongeze tena Yesu makofi. Tumejitakasa ili tukasemezane na Yesu. Na maneno tunayo mengi ya kusemezana naye.
Amina,
Hebu sema ninayo mengi ya kusemezana naye.
amina. Ninayo mengi ya kusemezana naye,
Sema nina kila sababu ya kusemezana naye.
nina kila sababu ya kusemezana naye.
Amina, amina.
Amina,
Katika Isaya anasema leteni maneno yenu, asema Bwana. Amina, amina.
amina.
Leteni maneno yenu, asema.
Bwana.
Manake anahitaji useme naye. Ni kipi kinakusumbua?
Amina,
Ni kipi unahitaji? Amina, amina.
amina.
Unajua watu wengi tulipoteza mwelekeo wa kuomba.
Ni kweli.
Tukaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kuombea na Israeli. Taifa letu la Israeli, Israeli ni wewe,
Amina.
sio nchi.
Ndiyo.
Yakobo alipoambiwa wewe kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Hakuambiwa utakuwa nchi, aliambiwa utakuwa Israeli, mtu aliyebarikiwa.
Amina, amina,
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina. Kwa hiyo wewe anahitaji ulete haja zako zenye msingi.
amina. Ndiyo.
Sema hoja zenye nguvu.
Hoja zenye nguvu, sababu zenye nguvu, maneno yenye nguvu yakamtoe Yesu pale, yakamlete kwangu, anisikie, afahamu nahitaji nini.
Sema sababu zenye nguvu. Sema maneno yenye nguvu. Yakamtoe Yesu pale, yakamlete kwangu, anisikie, afahamu nahitaji nini. Hebu sema, e Bwana Yesu, hata nikisema mengi, ulimi wangu hautasema yote yaliyoko kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, hata nikisema mengi, ulimi wangu hautasema yote yaliyoko kwenye maisha yangu.
Sema, he Bwana Yesu, kwa kuwa leo umenisikia, naomba unisikie yote na uyachunguze hata niliyoyasahau, hata yale ambayo sijasema.
Ee Bwana Yesu, kwa kuwa leo umenisikia, naomba unisikie yote na uyachunguze hata niliyoyasahau, hata yale ambayo sijasema.
Naomba unisaidie na liwe jepesi jambo hili, ili jina lako lipate kutukuzwa.
Naomba unisaidie, na liwe jepesi jambo hili, ili jina lako lipate kutukuzwa.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Hapa tunasema, e Bwana Yesu tusaidie, Yesu Kristo mkombozi tusaidie, maana tunayo adui wa mashariki waliolitukana jina lake na kumdharau kuhani wake. Amina, amina.
Ndiyo. Amina, amina.
Amina, amina. Wakalitukana jina na wakamdharau kuhani wake.
Wake.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tukisoma kidogo katika ile Amosi, anasema, soma.
Kitabu cha Amosi 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Lisikieni neno hili,
Hebu sema, lisikieni neno hili,
lisikieni neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani, enyi wachawi wa kijiji chetu, enyi waganga wa kijiji chetu, enyi washirikina wa mtaa wangu, enyi wachawi wa nyumbani mwetu, yasikieni haya Bwana aliyoapa kwa Utakatifu wake kuyatimiza.
enyi ng'ombe wa Bashani, enyi wachawi wa kijiji chetu, enyi waganga wa kijiji chetu, sema enyi washirikina wa mtaa wangu, hebu sema enyi wachawi wa nyumbani mwenu, sema yasikieni haya Bwana aliyo hapa kwa utakatifu wake, Kuyatimiza. Maana mnamwonea maskini na muhitaji na mnamtesa.
Muonea maskini na mhitaji na mnamtesa.
Sema leo, sema Yesu, naomba ukawatese mara mbili yake kadiri Bwana kipimo chako kipimavyo juu ya maskini na juu ya tajiri.
Leo Yesu, naomba ukawatese mara mbili yake kadiri Bwana kipimo chako kipimavyo juu ya maskini na juu ya tajiri.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Anasema atawaondoa hata kama wataondoka kwa korabu, maana yake kwa msukosuko.
Ndiyo.
Korabu maana yake msukosuko au gharika.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anasema hata mabaki yao. Hebu sema mabaki.
Mabaki, mabaki yao yatakayobaki, yatakayobaki, yatakayobaki yataondolewa kwa ndoana, kwa ndoana.
Hebu sema mabaki yao yatakayobaki, yatakayobaki, sema yataondolewa kwa ndoana. Hebu sema kwa ndoana. Anasema hata mabaki yao yataondolewa kwa ndoana. Naomba hichi kipeperushi kishike, alafu huo naomba maombi hayo wiki hii.
Amina.
Yesu atafanya jambo kwenye nyumba yako.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Yesu atafanya jambo kwenye wiki hii na atatenda jambo kubwa kwenye nyumba yako.
Amina. Amina.
Mimi hapa Kilimanjaro nimekuja kumhubiri Yesu, lakini yoyote ambaye anajifanya kichwa moto, anashindana na kanisa, hajui hichi kichwa kiliwaka moto zaidi yake.
Amina.
Yaani mtu anayejifanya chizi, sisi tulishachizika kuliko yeye.
Ndiyo,
Anayejifanya ana akili, sisi tuna akili kuliko yeye.
ni kweli kabisa.
Anayejifanya anaroga, sisi tumepewa uchawi kuliko wake.
Ndiyo.
Anayejifanya na nguvu, sisi tuna nguvu mara mbili yake.
Amina.
Anayejifanya na mamlaka, sisi tuna mamlaka mara mbili yake.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Anayejifanya na maarifa, sisi tumezidishiwa.
Ndiyo.
Amina, amina. Hebu sema sikieni, enyi miungu mwinukao kushindana, ili nisipone.
Amina. Sikieni enyi miungu mwinukao kushindana, ili nisipone.
Sasa, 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 sikieni haya, hakuna atakayebaki, hata yule aliyeundwa leo na miaka ijayo.
Sasa, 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 sikieni haya, hakuna atakayebaki, hata yule aliyeundwa leo na miaka ijayo, wote wataenda kwenye moto usiozimika.
Sema wote wataenda kwenye moto usiozimika. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji, endelea.
Ee Bwana Yesu Kristo, mimi kuhani wako nimekusogelea ili kusema nawe juu ya kanisa na wito wa ukuhani. Bwana, siku sita kukudhihirisha mbele ya watu na kufafanua jina lako ili walitukuze.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Basi kwa ajili ya hayo njoo maskani mwako, uwashe moto katika madhabahu yako na kumtetea kuhani wako na watu wake. Kitabu cha Yohana 21 mstari wa 10 hadi wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Yesu akawaambia, ndiyo,
Mimi kuhani mimi kuhani umeniweka niwe mwamuzi wa kanisa ili na sasa nalisimamia kwa moyo wote kama mti mbichi.
ndiyo, ndiyo.
Kitabu cha Waamuzi 9 mstari wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Kitabu cha Waamuzi 9 mstari wa 12 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Leo nimemsogelea Yesu kusemezana naye kwa ajili ya kanisa na wito wangu.
Amina.
Amina.
Aliyoniitia. Niliitwa kutoka mahali ambapo sikustahili hata kutoka.
Ndiyo.
Nikatoka kwa sababu ya kwenda kulitumikia jina la Yesu na kumtangaza Yesu kwa watu.
Amina. Amina.
Siku ya siku katika wito ule nikajikuta Kilimanjaro.
Amina.
Kilimanjaro nikapewa nafasi ya kulihubiri jina la Yesu.
Amina.
Na nilipofika kulihubiri jina la Yesu, amina amina, nikaendelea kulihubiri mpaka wa leo naendelea kulihubiri.
Amina. Amina.
Sikuacha wala sikusita wala sikukata tamaa. Amina amina.
Amina.
Na nikaendelea kulidhihirisha jina lake katikati ya watu, na mahali popote ninakofika lazima jina la Yesu lihubiriwe.
Amina.
Na mahali popote ninakofika inajitangaza ya kwamba mimi ni nani na ninatakiwa kufanya nini.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Kwa sababu ya hilo, Yesu ninamuita haje akawashe moto katika madhabahu hii, moto utakaolinda sisi na watoto wetu, mimi na watu wangu.
Amina. Amina. Amina.
Yeyote atakayedhubutu kusogea kwenye nyumba za watu wangu, ni bora huyo mtu awe mkaa, ni bora huyo mtu achomwe, ni bora mtu huyo apewe adhabu isiyokoma wala isiyoacha wala isiyojulikana itakuwa saa ngapi.
Ndiyo. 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 Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Moto utakaowaka katika madhabahu hii hautazimika tena, hautazimika tena.
Amina.
Na yoyote anayetusumbua wala hatutasumbuka naye tena.
Amina. Ndiyo.
Chapa makofi kwa Yesu. Ninaona kuna watu watakukimbia, naona kuna watu watakutoroka, naona kuna watu ambao watasema ni heri tusikutane na wewe.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ndiyo.
Moto unaowaka hapa, moto Yesu aliyowasha hapa, moto Yesu aliyoachilia hapa.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Akutesaye ni heri naye afanyeje?
Ateswe.
Kristo anawaambia wanafunzi, anasema, maandiko anasema katika kitabu cha Yohana, Yesu akawaambia, leteni, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua. Amina, amina.
Amina.
Leteni hapa baadhi ya samaki mlio.
Wavua.
Sema sasa sina kitu.
Sasa sina kitu,
Sema mitego yangu yote imekaliwa na waaguzi.
mitego yangu yote imekaliwa na waaguzi.
Amina, amina.
Amina.
Anasema leteni samaki mliowavua sasa. Kumbe Mungu anahitaji kile ulichokipata leo, alafu ili akubariki kizae kingine kesho.
Amina.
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 Anataka ule mtoto aliyekupa juzi umpelekwe kwake ili akuongezee mwingine.
Amina.
Anataka shamba ulilolilima jana ukavuna mahindi upeleke kwake ili akuongezee lingine.
Amina.
Anataka amani ulionayo iongezeke.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu sema Yesu anataka nilicho nacho
Yesu anataka nilicho nacho ili aniongezee.
ili ni aniongezee. Hey, hata wale wenye talanta walikopeshwa, alafu alipokopeshwa, aliporudi aliyewakopesha akataka walichokizalisha.
Amina. Ndiyo.
Lakini alipomkuta mmoja wapo talanta yake ameifukia kwenye udongo, alipomkuta ameifukia kwenye udongo, alimwambia ungeiweka benki, angalau nitakapokuja nikapate riba katika ile talanta yangu kuliko ifukie.
Amina.
Sikiliza yule mtu mjeuri, au tuseme mtu aliyetajwa kwa ajili ya kutufundisha. Amina, amina.
Amina.
Akasema nilijua wewe utakuja uchukue vyote, kwa sababu wewe ukijaga unachukua vyote, hata ambavyo hujalima unachukuaga.
Vyote.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yesu akija leo, amina, amina, atasema leteni watu uliowavua Kilimanjaro, Nitamwambia ni mama fulani, mama fulani, mama fulani, nenda kwake, analitaja jina lako.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nitamwambia nenda kwa fulani na fulani na fulani, analitaja jina Aliponywa kwa mkono wangu kwa kulitaja jina lako.
lako. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Kwa sababu ya wito ulioniita Kilimanjaro, wamekuwepo 10 wanaoliheshimu jina lako.
Amina.
Wamekuwepo 20 wanaolitambua jina lako.
Amina.
Wamekuwepo 40 wanaolitambua jina lako.
Amina.
Wamekuwepo 30 wanaoitambua njia yako.
Amina.
Maana sikuacha wala sikusita kuacha kumdhihirisha Mungu wangu mbele ya watu.
Amina.
Sikutangaza mamlaka yangu mwenyewe, sikutangaza njia zangu mwenyewe, sikujitangaza mimi maskini basi njooni munisaidie hela.
Ni kweli.
Nililitangaza jina la Yesu.
Amina.
Kila aliyetoa tofali alimtolea Yesu.
Amina.
Kila aliyetoa simenti alimtolea Yesu.
Amina.
Kila aliyeleta bati alimletea Yesu.
Amina.
Kila aliyeleta chuma alimletea Yesu.
Amina.
Kila aliyeleta bati alimletea Yesu.
Amina.
Kila aliyeimba alimwimbia nani?
Yesu.
Chapa makofi kwa Yesu. Basi kwa hilo, kwa sababu ya hilo, madhabahu hii iwe yake na maskani hii iwe yake, na mahali hapa moto wake mara mbili yake.
Amina. Amina. Amina.
Kama alivyosema, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Na sasa nataka moto wake hapa mahali hapa, na ninahitaji malaika waongezeke, kwa sababu tunahitaji kufanya huduma mpaka za nje ya nchi.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunahitaji kuvuka mipaka.
Amina.
Tunahitaji kuwa daktari anayeponya yaliyoshindikana. Sema yaliyoshindikana.
Amina.
Sema yaliyoshindikana.
Yaliyoshindikana. Yaliyoshindikana.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuna magonjwa yamewashinda madaktari. Hivi leo watu wanateseka, wananyanyasika.
Ndiyo. Ni kweli.
Mikono ya madaktari imejazwa sumu ya kupeleka nyama kwa shetani.
Ni kweli kabisa.
Lakini tunawaona tumewaajiri kuokoa binadamu, lakini ndani yao hatuzioni roho walizonazo. Siku ya siku mgonjwa anaenda pale anakatwa kiungo na asingelikatwa.
Ndiyo.
Amina, amina. Anaenda anakatwa mguu na asingelikatwa, anakatwa ziwa na asingelikatwa, anakatwa mkono kiungo na asingefanyaje?
Amina. Asingekatwa.
Asingekatwa, kwa sababu yule mtu ana hali ya kupeleka viungo kwa shetani, ana hali ya kuwadhalilisha watu wa Mungu.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Ana haja ya kutufanya mema, lakini nimemwomba Yesu, nimemwomba Yesu azidishe nguvu yake ili tukaponye mataifa, tukawaponye watu wasikate miguu wala mikono wala maziwa yao, wasiondolewe vizazi matumboni mwao.
Amina. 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 Ndiyo. Ni kweli.
Maana ndicho Mungu ametutuma twende tukakifanye.
Amina.
Hatujaja hapa kutangaza nataka mboga, nani niletea kitimoto. Tumekuja hapa kutangaza jina la Yesu ili Yesu afahamike katika maisha ya watu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Anasema mimi kuhani umeniweka kuwa mwamuzi katika kanisa hili, na sasa niko hapa kwa ajili ya kuzidi kulisimamia. Na anatuonyesha katika Waamuzi, anaona, anasema kisha miti ikauteua mti. Hebu sema miti ikauteua mti.
Miti ikauteua mti.
Ikamwambia njoo ukawe mwamuzi, ukawe mwamuzi yetu, au ukawe kiongozi juu yetu. Amina, amina.
Amina.
Hebu soma hiyo Waamuzi 9 mstari wa 12. Tumalize kipindi. Soma usikie.
Kitabu cha Waamuzi 9 mstari wa 12 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu.
Ikamwambia mzabibu, njoo wewe, njoo wewe utawale juu yetu. Miti inamtawala binadamu akose kiongozi.
Amina, amina.
Amina.
Miti ina nini?
Ina kiongozi.
Ina kiongozi. Je, binadamu atakosaje kiongozi?
Haiwezekani.
Mimi ni kiongozi wa kanisa hili.
Amina.
Kama hujataka wewe mimi niwe kiongozi, basi wewe una kiongozi wako.
Ni kweli.
Lakini mimi ni kiongozi wa kanisa hili, na ni kuhani wa kanisa hili, na ni mwamuzi wa kanisa hili, na nitakuwepo milele na milele hapa.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Wengine wamesema ina maana milele na milele haufi. Nitakuwepo milele na milele hapa.
Amina.
Amina, amina. Na nitakuwepo hapa, na nitaamua hapa, na nitaongea hapa, na nitayatimiza yote Bwana aliyonituma.
Amina. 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 Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Miti ina kiongozi, ikateua mzabibu, ikasema wewe mzabibu, sasa njoo wewe uwe kiongozi juu yetu.
Ndiyo,
Lazima tuwe na kiongozi katika imani, na tuwe na kiongozi anayetuongoza, si kwa ajili ya kutuchukulia, ni kwa ajili ya kutufundisha. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi si kiongozi wa kuchukulia au kupokonya, ni kiongozi wa kuwafundisha watu.
ni kweli. Amina.
Na anayetoa chaka amtolee Yesu, na anayeleta chaka amletee nani?
Amina. Yesu.
Yesu. Na ninahitaji utukufu wa Bwana uongezeke hapa.
Amina.